SimbaUranga tukiendelea kuzungumza naye hapa, hasa akielezea wapinzani wa Young Africans ambao ni CBE, timu ambayo inatokea Ethiopia. Sasa tunaungana naye kwa mara ya pili kuhusiana na timu ambayo itacheza na Simba Sports Club kwa maana ya Al Ahli Tripoli ya Libya, mchezo ambao utapigwa pale katika dimba la Tripoli International Stadium. Tuko naye, tunaendelea kuzungumza naye, endelea kufuatilia yale mazuri ambayo yanapatikana hapa. Simba Al Ahli Tripoli na Simba pengine ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kwa kile ambacho Simba wamekitengeneza msimu uliopita, kwa maana misimu minne iliyopita kufika hatua ya robo fainali mara zote mfululizo imekuwa ni jambo zuri sana kwa klabu hiyo, lakini kitu kikubwa ni Simba kutamani kuvuka hapo katika hatua ya robo kuingia nusu fainali. Kwa hasa mchezo unauzungumziaje kwa ujumla kutokana na Al Ahli Tripoli nayo ambayo imekuwa na maigizo mapya hivi karibuni?
Ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana kwa timu zote mbili, kwa upande wa Simba na kwa upande wa Ahli Tripoli. Kutokana na usajili ambao wamefanya hivi vilabu vyote viwili. Wameboresha maeneo yao na wamekuwa bora sana. Kwa mfano kwa upande wa Ahli Tripoli wamesajili wachezaji 7 wapya ambao ni class, ambao wana uwezo mkubwa sana. Kuna mchezaji mmoja kutoka Esperance ya Tunisia akiitwa Chalal. Huyu ni kiungo wakati pale mkabaji, lakini kuna left winger mmoja akiitwa Amdun ambaye ana uwezo mkubwa sana. Kuna mtu mmoja ambao wengi wanamfahamu anaitwa Agustinho Cristavo Paciencia, ndio hiyo Mabululu huyo, ambaye ukiangalia yule amekuwa bora mno katika miaka hivi karibuni na ndio imekuwa ni silaha kubwa kwa upande wa Ahli Tripoli na aende kuwabeba katika hii michuano. Manake ukimzungumzia Mabululu, kwanza amepita vilabu vikubwa, alipita kwao kule Angola katika timu ya Petro de Luanda, ama akaenda de Agosto na akaenda kule Misri Al Ittihad, na kule Misri akafanya makubwa sana katika ile klabu yake. Manake katika misimu yote aliyodumu pale Misri alifunga magoli 40 na akatoa pasi 4 za magoli. Manake amechangia magoli 44 katika michezo 81. Yaani manake misimu yote aliyokaa pale Misri kuanzia mwaka alioingia mpaka amefikia mwisho kama miaka mitatu minne, miaka yote aliyokaa pale kwa ujumla wake amefunga magoli 40 na pasi 4 za magoli katika michezo 81, miaka yote aliyokaa pale Misri katika ligi hiyo. Manake ni mtu ambaye kwanza amekuwa na sanaa ya kufunga, ndio maana magoli yamekuwa mengi kushinda assist. Manake kazi ya kupika ni kazi ya viungo. Yeye ni mshambuliaji ambaye ni kazi yake ni awe anafunga magoli. Wanasema ni clinical finisher mzuri sana. Ndio maana akafunga magoli hayo mengi katika misimu yake yote aliyokaa pale Misri. Amekuwa bora akiwa na timu ya taifa ya Angola. Tumemuona katika michuano ya AFCON iliyomalizika pale Ivory Coast. Hivi karibuni michuano kufuzu AFCON ya nyingine tena ya pale Morocco, katika hatua hii ya makundi ama qualifier ameonyesha uwezo mkubwa na amekuwa anafunga. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza inawezekana kwa upande wa Simba lazima waingie na mpango kazi wa kwenda kumdhibiti huyu Mabululu. Hapa nazungumzia kazi ya kina Mohamed Abdulrazak Hamza, lakini Shemaloni Fondo, kina Shabalala na Shomari Kapombe na golikipa kule Musa Kamara. Lazima waandae mpango mzuri wa huyu kumdhibiti, wakisaidiwa na viungo wakina Deborah Fernandez na kina Agustina Okejepha ama kina Yusuf Kagoma na Mzamiru Yassin. Maanake ni mtu ambaye amekuwa ni hatari mno. Wana kiungo kati Chalal ambaye alichezea Esperance ya Tunisia. Maanake ni watu ambao wana uzoefu katika hii michuano ya Afrika. Na ukiangalia kwa upande wa Ahli Tripoli wao katika level ya mafanikio nao si haba, wapo vizuri. Tunazungumzia Simba bora wake katika hii michuano ya Afrika, michuano ya CAF kwa ujumla, kufika robo finali 5 ya miaka hivi karibuni. Lakini kwa upande wa Ahli Tripoli nao wapo vizuri. Manake mafanikio makubwa ya Ahli Tripoli walifikia robo finali mwaka 2017 ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini bado tena walifikia fainali ya kombe la washindi kipindi hicho ilikuwa ni mwaka 1984. Sema mechi yao fainali kuchezwa kutokana na mgogoro wa kisiasa kipindi hicho huko Libya. Lakini kwa kombe la shirikisho mafanikio makubwa, kombe ambalo wanashiriki sasa hivi ni kufika katika hatua ya nusu fainali ule msimu mwaka 2021-22 walifika nusu fainali hawa. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia Simba waingia na tahadhari hiyo, inawezekana katika mechi hiyo ni mechi ambayo ni ngumu, maanake wale Ahli Tripoli mara nyingi wakiwa nyumbani wamekuwa ni hatari mno, na hasa katika uwanja wao ambao umeruhusiwa wa Tripoli International Stadium. Ni uwanja ambao kwanza unaingiza watu wengi, watu 50,000.
Wamekuwa na ubora katika uwanja ule toka mwaka 2023 hawajapoteza mechi yoyote katika ule uwanja. Kwa ni mechi ambayo ukiangalia kwa upande wa Simba lazima ingie tahadhari hiyo, na ni mechi ambayo kwao wanachukulia muhimu, maana yake ni mechi yao ya kwanza kwa nyumbani kabla ya mechi ya marudiano katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa ni mechi ngumu na ni mechi nzuri, na kila mmoja amekuwa na tahadhari kwa mwenzake, na ndio maana watu wengi wana hamu ya kuishuhudia mechi hiyo Jumapili saa 2 kamili usiku.
Simba katika vitu ambavyo amefanya msimu huu ni hasa kuingiza wachezaji wengi hasa kwenye kikosi chake cha kwanza. Unaona hii inaweza ikawa ni tatizo kuelekea kwenye mchezo huu licha ya kutoanza kwenye hatua ya awali?
Kwamba wengi wameingia kikosi cha kwanza, sio? Yaani kwamba wameingia vipi yani?
Ingizo jipya, maana wachezaji ambao wameingia maigizo mapya, maana ya kuzungumzia kina Debora Fernandez, Mavambo na nani wengineo.
Maingizo mapya.
Unaiona itakuwa ni ina ugumu kiasi gani kuelekea kwenye mchezo huu licha ya wachezaji wengi kutokuwa kushiriki kwenye michuano ya kimataifa?
Mimi kwangu naona ugumu hakuna, naona kuna afadhali ukilinganisha na Ahli Tripoli. Kwa sababu Simba kocha Fadlu amepata mechi nyingi hapa za ushindani, wanasema competitive games. Kapata nyingi hapa. Nikikuhesabia zinafika mechi 10. Alikwenda kule pre-season Misri, kapata mechi 3 pale za kiushindani dhidi ya timu za kule na mpaka timu moja kutoka Saudi Arabia alicheza nayo. Mechi 3 kapata za baada hapo akaja kucheza mechi 2. Kwanza kabla mechi mbili za ngao ya jamii, maana mechi 5 hizo. Maana hizi mechi maana anasuka kikosi ama anaweka ile chemistry ama ule kupata kikosi cha kwanza. Mechi 3 za pre-season, mechi 2 za ngao ya jamii, mechi 1 ya Simba Day, 6 hiyo. Umeelewa? Mechi 2 za ligi. Ngapi hizo? Si 8 huko 8.
Nane.
Kuna mechi moja ya kirafiki kapata hapo ya Ali na bado mechi moja ya JKT Tanzania. Jumla mechi 10. Kwa mechi 10 alizopata hizi ni mechi ambazo zimempa mwalimu mwanga wa kujua nani apate, nani anafiti hapa, nani afiti pale. Ndio maana Simba ukiangalia kwa asilimia kubwa, 60% mpaka 70% ni kama mwalimu kapata kikosi cha kwanza. Kwa nini? Kwa sababu eneo ambalo mwalimu piga au akiamka apate shida ni eneo la golikipa. Akiamka ni Musa Kamara. Eneo la pili ni eneo la namba 3, Mohamed Hussein Tshabalala. Akiamka ni yeye anaanza tu.
Lakini miongoni mwa eneo la goalkeeper tunamuona Aishi Manula naye karudi, mechi ya kirafiki kacheza kafanya vyema sana. Wewe unaiona nafasi ya Manula kurudi ndani ya kikosi?
Ipo baadaye kama kipa namba 2, lakini kipa namba 1 ya Simba leo ukiambia mtu yote hivi kipa namba 1 wa Simba nani, atakwambia Musa Kamara. Yaani yote ukiuliza watu wote kipa namba 1 wa Simba ni nani, atakwambia Musa Kamara. Licha ya Manula kafanya, lakini ni kwa Manula baadaye anaweza kaja akafanya vizuri, lakini kwa sasa hivi kipa namba 1 wa Simba ni Musa Kamara. Yaani uwezo kumweka Kamara nje kwa sababu ipi? Performance yake ni nzuri. Though Manula huwezi kumuunderrate, maana yake ni kipa bora sana. Kwa hiyo kwa kipa eneo la kipa mwalimu hapati shida. Eneo la pili namba 3. Ukiamka asubuhi utasema huyu Shabalala. Eneo la tatu namba 4 Sheba Fonda. Yaani ukiamka tu upate tabu. Lakini nikwambia jinsi kwamba mwalimu kwa 60% kapata kikosi cha kwanza. Eneo jingine ni eneo la namba 8. Ukiamka tu Deborah Fernandez. Sasa unachagua Deborah acheza na nani? Eza Kagoma, Okejepha ama Mzabiro. Lakini Deborah namba ya hakika. Eneo jingine ni namba 10 Jean Charles Ahoua. Yaani upate tabu. Eneo jingine namba 7 Joshua Mutale. Uhangaiki. Eneo jingine namba 11 Edwin Balua. Yaani nilikutajia eneo hiyo yote 60%, maana kikosi cha kwanza kipatikana. Eneo la juu pale namba 9 ndio unaona bado wanapambana, lakini sasa hivi anakuwa anaanza Steven Mukwala, baadaye kina Ateba, kina lakini mara nyingi anaanza Steven Mukwala. Kwa hiyo kwa 60% kikosi cha kwanza mwalimu akipata, na hii kwa sababu kapata mechi nyingi za kiushindani, competitive games. Hizo mechi 10, 3 za pre-season, 2 za ngao jamii, 2 za ligi, 1 Simba Day na 2 za kirafiki dhidi ya JKT Tanzania na Al Hilal. Kwa hiyo mechi 10 zimempa mwanga mzuri. Maana sasa hivi Simba ukiangalia kuna kitu ambacho kinabadilika. Walivyocheza Simba dhidi ya Tabora mechi ya kwanza ligi ni tofauti na mechi ya pili ya Fountain Gate. Kuna kitu ambacho kilibadilika. Kwa hiyo ni timu ambayo unaona mwalimu na kitu takipata. Tofauti na wale Ahli Tripoli, wale wana usajili wa nyota 7 wapya ambao wale hawajapata mechi nyingi za kiushindani kama Simba ambazo kazipata. Maana ligi yao nao vile vile ndio kwanza ndo wameanza. Wana mechi mbili kama Tanzania. Kwa hiyo no, mwalimu hajapata mechi nyingi za kiushindani. Kwa hiyo hiyo nafikiri kwa upande wa Simba haiwezi kumpa tabu, manake mwalimu kuna baadhi ya maeneo amekuwa hapati tabu ya kuweza kuyatumia kina Debora, kina Ahoua, yani Shemalon. Ndio maana Simba ukiangalia toka ameanza kucheza hizi mechi zote mpaka sasa, manake msimu uliopita Simba alikuwa na changamoto moja, eneo la beki, eneo la ulinzi, walikuwa wanaruhusu magoli mengi sana. Msimu uliopita katika ligi kwa faida ya mtazamaji, Simba iliruhusu magoli mengi ya kufungwa, magoli 25. Timu ya kwanza katika ligi msimu uliopita iliruhusu magoli machache ilikuwa ni Yanga, magoli 14. Ya pili ni Coastal Union, magoli 19. Ya tatu ni Azam, magoli 21. Simba ikawa ni ya nne, magoli 25 kufungwa, hatua ya kufungwa. Maana yake ukuta ulikuwa ni unatoboka sana. Ndio unakutana kina Putin wale, Sadio Kanouté, Fabrice Luamba Ngoma, Abubakar Sall, ambao mwalimu kafanya lishafu ya maana eneo hilo, uongozi ule. Simba msimu huu ukiangalia mpaka sasa Simba katika ligi kuu magoli ya kufungwa 0. Magoli ya kufunga le mpaka sasa matatu manne, jumla ya magoli mangapi hayo? 7. Toka mechi zote 10 nilizokutajia hizi hakuna mechi Simba ambayo imeruhusu goli moja, magoli mawili. Imefungwa sana goli moja tu. Mechi za kirafiki sio 2-1 nini, mechi ya Yanga 1-0 kafungwa. Yaani goli mbili hamna. Lakini msimu uliopita Simba ilikuwa na shida kwenye upande wa ulinzi. Mechi ya kwanza tu inaanza kwenye ligi msimu uliopita washapigwa 2. Walishinda 4-2 na Mtibwa kule Manungu msimu uliopita. Maana yake ukuta wake kidogo ulikuwa na shida. Kwa hiyo safari kidogo eneo hilo ameboresha, ndio maana akasema kazi unaofanya kina Debora, kina Kagoma, kina Mzamiru, na timu imekaa katika mstari mzuri. Mpaka sasa hivi Musa Kamara na clean sheet 2 katika ligi. Na ndio maana sikushangaa kuona hata kwa upande wa Jean Charles Ahoua na assist 3 na bado na mfungaji Valentino Mashaka anaingia na magoli mawili. Kwa nafikiri kwa upande wa hilo kikosi cha kwanza kama Simba anaanza kukipata, nafikiri shida ipo kwa upande wa Ahli Tripoli ambao imesajili wachezaji 7 na bado kama na mwalimu naye anatafuta first 11 kwa upande wa Ahli Tripoli.
Vipi kuhusiana na muunganiko? Kwa maana tayari mwalimu kashapata wachezaji kama ulivyosema katika kila maeneo, sijui namba 8, namba 7, namba 9. Vipi kwenye muunganiko, namna ya uchezaji?
Timu inabadilika sasa hivi unaona. Kitu ambacho Simba imebadilika ni katika eneo zima la flow ya timu. Kwanza amekuwa na mpira wa kasi, ni mpira ambao amekuwa na Usudu Fadlu na timu imefanya hivyo. Rejea mechi ya Simba na Yanga ilikuwa ni mpira ule wa kimbizana sana. Angalia mechi ya Fountain Gate ni mechi ambayo ilikuwa hivyo. Simba msimu uliopita ilikuwa ni slow sana. Piga pass, wanafanya ujenzi wa mashambulizi kuanzia eneo la nyuma, wakipiga pasi moja moja nafika eneo la juu. Lakini safari hii wamekuwa wanaanza ujenzi wao katika eneo la phase ya kwanza ile. Eneo la transition wamekuwa wanaanza kwa kasi, eneo la katikati ya uwanja pale na eneo la mwisho la zone ya 14 ya timu pinzani wamekuwa faster. Ndio maana ukiangalia katika eneo la juu pale Joshua Mutale, Steven Mukwala, Jean Charles Ahoua, Debora, wote ni watu ambao walikuwa wanakimbia. Edwin Balua wanakuwa na speed kuvuka eneo la katikati kwenda eneo la juu. Kwa hiyo hiyo chemistry unaiona ipo. Angalia hata mechi ya Simba na Apere ama mechi ya Simba na Al Hilal kipindi cha kwanza. Kwa hiyo hiyo chemistry unaiona inatokea. Na hiyo iliprove katika mechi ya ligi dhidi ya Fountain Gate ambao walishinda magoli 4-0. Ni mechi ambayo Simba ilikuwa kama as a team walikuwa katika maelewano makubwa sana kwamba akae maeneo gani Ahoua, Mutale amekuwa anaingia ndani. Yaani kwa wanakuwa na switch. Ndio maana ukiona muda mwingi Joshua Mutale kama ni winga, lakini muda mwingi anakuwa anaingia kati pale. Alafu Ahoua ni namba 10, lakini kuna muda kama anatokea pembeni. Ana assist 3 katika ligi mpaka sasa hivi. Angalia magoli yake aliyotoa, ametoa katika eneo ambalo sio la namba 10. Goli la kwanza Edwin Balua mechi na Singida, I mean, mechi na Fountain Gate FC alikuwa na pembeni. Kwa hiyo ni maeneo ambayo kwa ile ni maelewano baina ya wachezaji. Kwa mimi nikija huku ingia kati. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa muunganiko naona napo umefanya kazi kwa upande wa Simba.
Nani ana mpinzani mgumu hasa ukilinganisha Young Africans dhidi ya CBE, lakini Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli?
Mechi zote mimi naona kwangu naona ni ngumu. Yaani zote ngumu. Kwa nini nasema ngumu? Unajua michuano hii ya Afrika ni michuano ambayo unavyocheza katika mashindano ni tofauti na katika ligi ya nchi yako husika. Na ndio maana kuna wengine katika ligi zao hawafanyi vizuri hizo timu, lakini katika michuano ya Afrika wanakuwa wanabadilika. Angalia, manake ni michezo ambayo wanacheza kimbinu na kimkakati zaidi. Mfano mzuri mechi ya Apere na Azam FC. Apere ndio amekupa test ya michuano ya Afrika inavyochezwa kimkakati zaidi. Mechi ya kwanza walikuwa kama wako down sana, Wanakuvutia kwamba nitawafunga. Mechi ya pili wanabadilika. Na ndio wanavyocheza kina Ahly, Wydad Casablanca. Na ndio kitu ambacho kwa upande wa Simba anafanya hivyo. Hata Yanga ameswitch sasa hivi anacheza katika mfumo kama huo. Ilimpa tabu sana Yanga wakati anaingia mara ya kwanza katika michuano mara baada ya kupotea, akawa anacheza pasi nyingi afa anafungwa, aliondoshwa na Al Hilal ya Sudan. Yeye alikuwa muda mwingi kwa nyuma. Kwa hiyo hii ni mechi za kimkakati. Na hata wanavyocheza hawa kina CB wataingia na plan hiyo hiyo kwamba ni mechi ambazo za kimbinu, kimkakati zaidi, na ndio maana ugumu wa mechi unakuja katika maeneo kama hayo. Angalia katika raundi ya kwanza jinsi ambavyo mechi zilivyokuwa ngumu. Mechi ambayo unasema hii anatolewa afanye hivyo. Angalia CB alichomfanyia Sports Club Villa, ndio kitu ambacho kinafanyika katika hii michuano. Kwa hiyo ni mechi zote ngumu, as long umefika katika hatua ya raundi ya pili. Maana yake ni raundi moja unaingia makundi. Maana yake mshindi wa jumla mechi ya Yanga na CB anaingia makundi. Mshindi wa jumla kati ya Simba na Ahli Tripoli ya Libya anaingia makundi. Ni hatua moja tu kuingia makundi. Kwa hiyo obvious itakuwa ni mechi ngumu, haiwezi kuwa mechi rahisi kwa timu yoyote. Kama wengi wanasema wao si Yanga na mechi rahisi, hakuna. Wote wana mechi ngumu, na ndio maana mechi hizo ili wazimalize waanzie kwa ugenini wamalizie. Angalia mechi ya Simba na Jwaneng Galaxy itakupa picha. Ilikuwa hatua moja tu waingie makundi. Kwa mara baada ya mechi mbili za ujumla timu inaingia makundi. Simba alifanywa surprise ya. Alishinda 2-0 kule ugenini na Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kafungwa Simba magoli 3-1. Simba akatolewa katika hatua makundi, akaingia Jwaneng Galaxy kwa mara yake ya kwanza kipindi hicho. Simba akadondokea katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo lakini makaratasi wasema ile Simba mechi anapita tu, mechi rahisi. Kwa hiyo hata hii Simba Yanga na CB mechi ngumu, lakini Simba na Ahli Tripoli nao ni mechi ngumu.
UBA TV, excellence is our signature.